Jina naitwa Ritha Kabati, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa. Kwanza kabisa mama leo ametufurahisha. Amesema tukoleze. Kukoleza kule maana yake mama anataka sasa tufanye kazi. Sisi wanawake ni lazima tufanye kazi ionekane. Sisi wanawake tunatakiwa tuwe mfano kwa watu wengine ili wanawake walio nyuma yetu waendelee kuaminika. Na sasa hivi ametupa hamasa. Kuna vipaumbele ambavyo vipo. Tunajua mama anataka tupambane na vifo vya kina mama na watoto, uwezeshwaji. Naona amelizungumzia sana kuhusu uwezeshwaji kwa wanawake, yale mabaraza yake, na sisi kama wabunge sasa wa viti maalum kwenye mikoa yetu tukahakikisha tunamuunga mkono mama kuhakikisha mabaraza kwanza yanakuwa hai, hai, alafu isitoshe tunaanza sasa kutengeneza vikundi ambavyo vitafanya kazi ya kuajiri hasa watoto wa kiume. Na mimi mwenyewe sasa kwa sababu nilikuwa na programu hiyo kuhakikisha kwamba watoto wote waliomaliza vyuo hasa vya kilimo, vya uvuvi na vyuo vya mifugo, tumeshaanzisha program na tumeshaandika barua kwenye Baraza la Uwezeshaji wa Vijana ili tuhakikishe kwamba hawa vijana ambao wamemaliza wanaajiri wenzao, na tunafanya connection kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo huo ndio mkolezo mama ameutaka, kwamba sisi viongozi kwanza tuwe wabunifu, tufanye ubunifu ambao utaonekana mwanamke kafanya, ili tuendelee kuaminika. Na mmeshasikia kwamba tukiingia sehemu sasa hivi wanaume viti maalum wajiandae, tunaenda kuchukua majimbo yao na wajiandae kweli kweli, maanake tumejipanga kuhakikisha kwamba wanawake sisi tunaweza. Na tunamshukuru mama yetu ameonyesha nia nzuri, anaongea na watu tofauti tofauti na tumeona anafanya kazi nzuri. Na tumeshukuru kwamba sasa hivi mtu akifa hospitali hakuna tena kutoa pesa yoyote, maiti mtu apewe akazike. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaonyesha kwamba tunamkubali, na kwa kweli tunamkubali, na tunaomba hata vijana wetu wa kiume tuaminini, kwa sababu tumewazaa. Siku zote mwanamke anaongoza kwa hisia. Mwanamke siku zote akiongoza nafikiri anatenda haki sana kuliko hata wanaume, na utaona wanawake wengi wenye majimbo yao wanafanya vizuri sana wanawake. Kwa hiyo na sisi tutahakikisha kwamba ile 50 kwa 50 ni mpaka bungeni, kwamba tupate 50 kwa 50. Hivi viti maalum sasa wapewe wanaume jamani. Nasema hivi kwanza kweli swala la mazingira, usafi liko, mimi nilishaliona siku nyingi, na kupitia usafi na mazingira vijana wengi sana wamepata ajira Tanzania nzima. Kila mkoa kuna vijana wa Rix, maana ni Rix Ritha Kabati, wanafanya kazi kuhakikisha kwamba wanajiajiri kupitia mazingira. Na sasa hivi kuna vijana ambao tayari wanachangia mpaka NSSF, wameweza wenyewe kujiandaa kupitia hii usafi wa mazingira. Kwa hiyo nilisema mama nakwambia ametuambia tukoleze rangi, mtaona. Nyinyi wenyewe mtaona. Si mnanijua? Mtaona kazi yake. Ametuchochea na tutahakikisha kwamba sisi wanawake kwanza tunapendana, lakini tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Maana sisi wanawake ni lazima, wanasema sisi ndio madaktari, sisi ndio walimu, ni lazima tufanye vizuri kabisa kuhakikisha kwamba sisi wanawake tunafanya vizuri katika nyanja zote.